Mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza biashara na kampuni ya Forever Living Product. Yes, je, umekuwa ukitamani kuanza biashara au unatamani kujiunga na kampuni ya Forever Living Product? Hello everybody. Kwa majina naitwa Joshua Ngalo, mimi ni mjasiriamali na ni business owner wa kampuni ya Forever kwa miaka 5 sasa. Kwa miaka yote nimekuwa nikishirikisha vijana jasiriamali jinsi ya kuweza kuanzisha biashara na kujifunza jinsi ya kumanage biashara kupitia kampuni ya Forever. So pengine umekuwa ukijiuliza au pengine ushawahi kushirikishwa na mtu kuhusiana na namna ya kuanza biashara. So kama umekuwa ukifikiria namna gani ya kuanza biashara na unatamani kuanza biashara, I'm very super excited kukuambia vitu vya msingi ambavyo unatakiwa ufahamu kwanza kabla ya kujiunga na Forever Living Product. Kitu cha kwanza unatakiwa ujiulize swali mwenyewe kwamba unataka nini kwenye maisha yako? Yaani una malengo yako au ndoto zako ni zipi? Lazima ufahamu kwa nini unataka kujiunga na kampuni ya Forever. Hilo ni jambo la kwanza. Unapokuwa na reason ya why unataka kujiunga na Forever Living Product, hii itakupa sababu na nguvu ya wewe kuanza kuifanya biashara. Lakini pia itakupa sababu na nguvu ya wewe kufuata miongozo ambayo inakufanya wewe uweze kufanikiwa kwenye biashara. Yaani usianze biashara kwa sababu unatamani kufanya biashara, au usianze biashara kwa sababu kuna mtu kakushawishi kuanza biashara. Usianze biashara kwa sababu umewaona watu fulani wakifanikiwa kwenye hiyo biashara. Unatakiwa uanze biashara ukiwa na sababu kwa nini wewe unataka kufanya hii biashara. Umeona nini ndani ya hiyo fursa ambayo umeelekezwa? Umeona kitu gani ambacho kinaendana na wewe ambacho unakitafuta kwenye maisha yako? Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunataka kufahamu. Jambo la pili, unatakiwa kufahamu kwamba Forever hakuna kiingilio. Yaani unapojiunga, ile pesa unayoitoa sio pesa ya kujiunga. Mara nyingi sana mtu anaweza akakuuliza kwamba pesa ya kujiunga ni shilingi ngapi? Actually Forever hakuna pesa ya kujiunga. Hakuna pesa ya kiingilio. Pesa ambayo unaitoa ni cost value ya product, ni gharama ya bidhaa ambazo utazilipia kwa ajili ya kuanza hiyo biashara yako. Ni gharama ya bidhaa unazozilipia pale unapotaka kuianza hiyo biashara yako. Lakini jambo la pili, la tatu ambalo tunataka kufahamu kwamba Forever jiunge au jisajili na Forever kwa ajili ya mahitaji binafsi. Usiingie, mara nyingi sana watu wanauliza, au mimi wateja nitatoa wapi? Mara mimi ni nani nitakayemuunganisha watu? Sina watu wako. Hapana. Unapojiunga na Forever, unajiunga kwa mahitaji yako binafsi. Haujiungi kwa lengo la kutaka kumuuzia mtu bidhaa, haujiungi kwa lengo la kutaka kumleta mtu kwenye biashara. Unatakiwa ujiunge kwa manufaa yako mwenyewe. Kwamba nataka nianze hii biashara. Lengo langu nataka nitumie bidhaa. Nataka niunge hii biashara. Lengo langu nataka niweze kutengeneza profit. Nataka nijiunge na biashara. Lengo langu nataka nifike sehemu fulani. Kwa hiyo mahitaji yako wewe ndiyo ya kusukuma wewe kuanza biashara. Na wala usijoin business kwa sababu kwa kufikiria watu gani ambao nitaanza kuwauzia, kwa kufikiria watu gani nitaanza kuwaingiza kwenye biashara. Na hapa ndo watu wengi wanaanza kujiona kwamba hana mtu, anaanza kujiona kwamba sina uwezo wa kushawishi mtu, anaanza kuona sina uwezo wa kuzungumza na watu, kitu ambacho sio msingi wa wewe kuanza biashara. Jambo la nne, kama sijakosea, jambo la nne ni kufahamu namna ambavyo wewe utatengeneza pesa unapojiunga na kampuni ya Forever, namna ya wewe utakavyokuwa unatengeneza pesa. Sasa unapojiunga na kampuni ya Forever, kuna namna ya kutengeneza pesa. Namna ya kwanza ni kuweza kushare au kuweza kuwashirikisha watu manufaa ya bidhaa. Kwa maana ya kwamba kampuni kama kampuni zingine tu, unaenda kununua bidhaa kwa bei ya punguzo, alafu then unaenda kuuza kwa bei ya faida. Kwa na Forever the same. Unapojiunga utatengeneza profit kwa kuuza product, kwa kushare faida na watu wengine. Maana wewe umejiunga kama mtumiaji wa bidhaa na wewe umetumia bidhaa kwa manufaa yako binafsi. Kwa hiyo unakuwa unawashirikisha watu wengine zile faida za bidhaa ambazo wewe umezipata, faida za product ambazo umezipata. Unaposhare yale manufaa, manake kuna watu watapenda na wao waweze kuyapata yale manufaa. Wale watakaopenda wanakuwa ni wateja wako, watanunua product kwako. Wakinunua product kwako, Wewe utanunua bidhaa kwenye kampuni kwa bei ya punguzo, ambapo punguzo linaanzia kuanzia 30%, ambao 30% linaenda mpaka punguzo la 48%. Kwa hiyo linaenda mpaka punguzo la 48%. Kwa kadri unavyokuwa unaendelea kufanya manunuzi na kujenga biashara yako, ndipo punguzo la bei linazidi kuongezeka. Kwa hiyo bei ya kuuzia inakuwa the same kwa wote, lakini bei ya kununulia inakuwa tofauti kulingana na level ya biashara yako ambapo imefikia. Kwa hiyo utatengeneza profit level ya kwanza kabisa unapoanza biashara utatengeneza profit mpaka 42%. Kwa tafsiri ya kifedha ni kwamba ukinunua bidhaa ya 100,000 ukienda kuiuza utatengeneza faida 42,000. Kwa wewe ukinunua bidhaa ya 100,000 kwenye kampuni ukienda kuiuza kwa mteja utatengeneza faida 42,000. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kutengeneza pesa ya kwanza. Namna ya pili ya kutengeneza pesa ni wewe utakapokuwa unawashirikisha watu wengine kuhusiana na faida za fursa ambao uko nayo. Kuwashirikisha watu kuhusiana na faida za fursa ambao uko nayo, namna ambavyo wewe unaongoza biashara. Kwa hiyo watu watakaopenda, watu wenye matamanio ya kufanya vitu fulani ambavyo wewe actually umeviona na unaweza ukaviachieve au umeshaviachieve. Unaposhare na wale watu, wale watu watapenda. Wakishapenda automatically maana yake na wao watataka kuwa katika, watainvolve na wewe kwenye hiyo kampuni. Then utawaonyesha namna gani ya wao kujiregister. Wakishajiregister the same kama wewe ulijiregister kwa manufaa yako binafsi, kuna wao watajiregister kwa manufaa yao. Then utawafundisha namna ambavyo wao wanaweza pia wakashare manufaa ambao wameyapata baada ya kujoin biashara, baada ya kuwa registered. Manufaa gani ambao wao wameyapata kutokana na matumizi ya bidhaa, manufaa gani ambao wao wamepata kutokana na fursa ya biashara. Then baada ya hapo sasa wale watu na wao wataanza kuwaelekeza watu wengine. Kwa the more ambavyo nao wanaanza kushare na watu, nao watafanya procedure kama za kwako. Kwa hiyo wewe utapata profit kwa mtu kujoin anapokuwa ananunua manunuzi ya bidhaa kwenye kampuni, mwenye kampuni atakulipa mpaka 30%. Kuanzia 25% mpaka 30%. Lakini asilimia hizi zinakuwa zinaendana kulingana na level ya biashara utakayokuwa unaenda. Kwa kuna namna ambayo unaweza ukajenga biashara, lakini pia wale watu watakapokuwa wanashirikishana, kumbuka mnazidi kuwa wengi, timu inazidi kukua, kila mmoja atakuwa na watu wake wa kushare nao yale manufaa ya ambacho anakipata. Then wale watu nao watapenda, watajoin kwenye biashara. Kwa hiyo wakijoin actually mnakuwa ni wengi kwenye ile timu. Jambo la sita ambalo nataka kufahamu, jambo la sita ambalo unatakiwa ulifahamu kama unataka kuifanya biashara ya Forever Living Product ni kuhusiana na marketing plan ya Forever, structure ya uongozi wa kampuni ya Forever unapokuwa kama mfanyabiashara au mmiliki wa biashara ya Forever. Kwa lazima uweze kufahamu ni hatua zipi ambazo unafuata ili kuweza kufika katika position fulani, na hiyo position unayofika ni manufaa gani ambayo unapata kwenye hiyo position na namna gani ya kuweza kutoka kwenye hiyo position na kwenda kwenye position nyingine. Kumbuka biashara hii ni inaitwa multi-level system. Multi-level system. Kwa kama ni multi-level system, maana yake kwamba kuna levels mbalimbali mnazokuwa mnajenga kwenye biashara. Kwa lazima uweze kufahamu hilo jambo. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kufahamu kwenye biashara Forever, namna gani sasa ya wewe kuweza kufahamu namna ya kujoin. So wengi unakuta anajiuliza, mimi naweza kujiunga biashara Forever na? Ili uweze kujoin biashara, cha kwanza lazima uwe na sponsor. Sponsor. Tunaposema sponsor ni mtu ambaye atakushirikisha biashara, mtu ambaye atakufundisha namna gani ya kuifanya biashara, mtu ambaye atakuwa ni kochi, mtafanya pamoja kwa vitendo namna gani ya kuikuza biashara, namna gani ya kuuza, namna gani ya kuwafanya watu wengine wajoin na wapende biashara. Mtu ambaye atakusaidia kwenye namna ya kuweza kupanga malengo, mtu ambaye atakuwa pamoja na wewe katika kupiga hatua ya kuijenga hiyo biashara. Kwa hiyo kama una sponsor tayari, make sure una keep in touch na sponsor wako, uweze kujifunza na kufundishwa vitu vingi.
uweze kufahamu. Lakini kama hauna sponsor, nitafurahi sana mimi kuwa sponsor wako, niweze kukuongoza na kukufundisha namna gani ya kujenga biashara. So nitafurahi sana kama nikiona mimi nakuwa sponsor wako ili nikufundishe namna gani ya kujenga hii biashara. Na jambo la mwisho ambalo ningetamani ulifahamu zaidi, namna ya kuweza create tunasema ile passive income, namna ya kuweza kutengeneza passive income na namna ya kuweza kuachieve zile incentive ambazo zinatolewa na kampuni, zile motisha ambazo kampuni inakuwa inazitoa, namna gani ya wewe kuweza kufikia hizo hatua. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa wewe mwenyewe uwe ni mtumiaji mzuri wa zile product, lakini pia kuweza kushare manufaa ya bidhaa na watu wengi. Kwa unaposhare na watu wengi utatengeneza kitu kinaitwa customer base. Kwa ukiwa na watu 20 mpaka 30 ambao wananunua bidhaa kwako kwa kujirudia kila mwezi, tayari biashara yako itakuwa katika level zingine. Lakini jambo lingine ni namna ya kuweza kujenga timu ya watu ambao wanafanikiwa. Namna ya kujenga timu ya watu ambao wanafanikiwa. Kwa maana ya kwamba unawasajili watu ambao tayari wana mahitaji. Wewe unawaonyesha suluhisho la namna gani ya kuweza kutimiza yale mahitaji yao. Kwa hiyo hausajili mtu kwa kumshawishi ili apende tu kuanza biashara. Mtu ambaye yeye mwenyewe ana mahitaji ya kutaka kuanza biashara. Kwa nini ambaye anataka kuanza biashara? Then yale mahitaji yake wewe umuonyeshe hatua ambazo atazifuata kwenye biashara ili aweze kuyatimiza yale mahitaji yake anayoyafanya. So baada ya hapo utajikuta kwamba watu kwenye timu yako wanakuwa wanafanikiwa, wewe mwenyewe utakuwa unafanikiwa kwenye biashara yako, kwa sababu unao watu ambao wanakitumia kile kitu na wamefahamu fursa ya hii biashara. Kwa ni muhimu sana kufahamu the opportunity ya Forever Living Product. Usipofahamu the opportunity, utajiunga tu kwenye system ya biashara, lakini utaishia kusimama pale pale bila kukua wala kwenda sehemu yoyote. Lakini kitu chochote kama biashara zingine zozote, mafanikio hayaji tu kwa wewe kuwa katika kampuni ya Forever au huwaoni watu waliofanikiwa kwa sababu wao wana bahati sana kwenye Forever. Hapana. Kitu chochote ili ufanikiwe unahitaji commitment, unahitaji bidii, unahitaji muda. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, cha kwanza kabisa wewe mwenyewe jiulize, uko tayari kwa ajili ya kuwa committed kuifanya biashara? Yaani uko tayari kwa ajili ya kufanikiwa? Uko committed kufanya vitu ambavyo vitakufanya ufanikiwe? Lakini jambo lingine, je, uko tayari kuweka muda wako kwa ajili ya kuweza kuifanya biashara? Na je, uko tayari kuweka bidii katika yale ambayo unafundishwa, yale ambayo unajifunza, yale ambayo unakuwa coachable? Uko tayari kuweza kuyafanyia kazi, kuyapa muda ya kuweza kuyafanyia kazi? Kwa hiyo kama hauna self commitment, kama hauna effort, kama hauna time, maana yake kwamba hakuna namna ya kuweza kufanikiwa kwa vyovyote vile. Chochote kile ambacho unakifanya, hakuna namna ya kuweza kufanikiwa mpaka uweze kuvifanya hivyo vitu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanajoin biashara, almost asilimia 96.6 ya watu ambao wanajoin hii fursa ya biashara huwa wanajoin kwa ajili ya matumizi ya bidhaa tu. Hawajoin kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini only asilimia 13.4 kama sijakosea ni watu ambao wanaamua kukuza biashara zao katika level zingine. Wanaamua kukuza biashara katika level zingine. Lakini asilimia 5 katika hao asilimia 13.4, asilimia 5 kati ya hao ni watu ambao wanafanikiwa sana kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na commitment, wanakuwa na muda, wanakuwa na effort ya kuhakikisha wanayagusa maisha ya watu wengine wengi. The more unavyokuwa unagusa maisha ya watu wengine wengi, ndivyo na wewe utakuwa unafanikiwa. The more unavyokuwa unawashirikisha watu manufaa ya bidhaa wengi, ndipo utakuwa unatengeneza wateja wengi. The more utakavyokuwa unaonyesha namna gani ya mtu mwingine kuweza kuachieve malengo, namna gani ya kuweza kupiga hatua, ndivyo na wewe unaweza ukapiga hatua. So kama umesikiliza video hii mpaka mwisho na unaona kwamba wewe una deserve kuweza kuanza biashara, kwa kama hauna sponsor mpaka sasa hivi, yani hauna sponsor, hauna mtu ambao amekushirikisha biashara, hauna mtu ambaye unaona kwamba anaweza kukusimamia biashara, mimi ni kuombe kama utatamani au utapenda, mimi nitakuwa na furaha sana nikikuona kwamba unanitafuta ili niweze kukupa short ya kuhusiana na Forever Living Product ni nini na namna ambavyo wewe unaweza ukaianza immediately hii biashara.
Mafanikio hayaji kata tamaa, yenyewe wafuata wanaojituma na wala sosukumwa na njaa. Sipigi kila dili, mipaka imezingatiwa. Sitaki kuwa tajiri, nataka kufanikiwa. Ili kuheshimiwa kwanza lazima ujiheshimu, lakini kufanikiwa ni maujanja, so lazima elimu. Ili ukidaka ngine ugeuka wabaya, mafanikio kwenye kutaka ngine ugeuka malaya. Goka so haya, Kutotawakuta kwa babu na anefanya mambo maana huwa ana muda kuhesabu.
So karibu sana, keep in touch. Usiogope kuwasiliana na mimi. Namba zangu za simu zitapita hapo juu ya skrini, lakini pia unaweza ukanitafuta kwenye social media ambao nita attach link kwenye description.
Kwenye kusaka hakikisha haufilisiki, haupotezi maisha vile vitu havinunuliki. So kama hatucheki kwa sababu tumezeka, no, ni tunazeka kwa sababu hatujaicheka.
Karibu sana, nitaenjoy nikikuona.
Tunachukiana ndio, ila sio sababu kuacha riadha ya mafanikio. Ongeza mbio, sababu kila mtu kila kona anasaka mafanikio. Haukungoje wakati, zinapita nyakati, muda wako bahati, utumie basi. Una mpenzi upo lonely, I'm sorry ndugu, hujafanikiwa.
Mafanikio hayaji kata tamaa, yenyewe wafata naojituma na wala sosukumwa na njaa. Spigi kila dili, mipaka imezingatiwa. Sitaki kuwa tajiri, nataka kufanikiwa. Ili kuheshimiwa kwanza lazima ujiheshimu, lakini kufanikiwa ni maujanja, so lazima elimu. Ili ukidaka ngine ugeuka wabaya, mafanikio kwenye kusaka ngine ugeuka malaya, ugeuka so haya kutotawakuta kwa babu na anefanya mambo maana huwa ana muda kuhesabu. Kwenye kusaka hakikisha haufilisiki, haupotezi maisha vile vitu havinunuliki. So kama hatucheki kwa sababu tumezeka, no, ni tunazeka kwa sababu hatujaicheka.
Tunachukiana ndio, ila sio sababu kuacha riadha ya mafanikio. Ongeza mbio, sababu kila